Bwana, last time niliongea kuhusiana na series moja ambayo ni limited series inaitwa Zero Day. Watu wengi wakaipenda sana. Nimekutana na washikaji kibao. Bana, nimeangalia Zero Day kwa sababu yako. Nikasema kama watu wamependa Zero Day, kwa nini sitafute series nyingine ambayo itakuwa ni kali, limited series, episode 8 tu ndani yake ambayo story yake ni nzuri. Sasa kuna hii moja kutoka Apple TV Plus inaitwa Presumed Innocent. Moja kati ya series ambayo ni kali sana. Hii ni mwanamke utaipenda, mwanaume utaipenda, kama ni mtu ambaye umeoa au umeolewa, ni series ambayo utaipenda zaidi. Inaitwa Presumed Innocent. Lakini kabla sijakwambia chochote kile kuhusiana na Presumed Innocent, niruhusu kwanza nipate unywaji kwa sababu niko na Fanta yangu hapa. Hii ni Fanta Orange. Moja kati ya kinywaji ambacho mara nyingi nikiwa nafanya kazi zangu nikiwa nacho basi na enjoy sana. Ukishindwa kupata Fanta Orange, pata hata Coca fulani hivi baridi, iwe na ice za kutosha, ama igande iwe na chenga chenga barafu utaenjoy sana. Lakini ukiwa na Fanta Orange unaenjoy zaidi. Sasa Presumed Innocent hii ni series inamhusu mshikaji anaitwa Rusty Sabich. Rusty Sabich huyu anafanya kazi katika ofisi ya District Attorney ambaye kipindi hiko alikuwa ni chief. Boss wake anaitwa Raymond. District Attorney sasa ukizungumzia ofisi ya mkuu wa wilaya, tuseme ofisi ya mkuu wa wilaya kitengo cha sheria sasa wale watu wanahusiana na masuala ya sheria. Kwa hiyo ni wanasheria wa wilaya tuseme. Kwa hiyo mshikaji alikuwa pale ndo chief, afu bosi wake anaitwa Raymond. Lakini wanaenda kwa muda, kuna muda ukifika watu wanapiga kura. Yule bosi anapigiwa kura, kama akishindwa na kama mwingine. Kwa hiyo wakati wanafanya kazi kuna mshikaji anaitwa Tommy Moto. Tommy Moto ana mshikaji wake mwingine ambapo alikuwa anagombea ile nafasi ya Raymond. Akamwambia, bwana Tommy, ikitokea mimi nimeshinda basi nitakuweka wewe ndo uwe chifu, kama achukue nafasi ya Rusty maana yake. Wakati wanaendelea katika masuala yote ya uchaguzi, bahati mbaya Raymond akashindwa, yule mshikaji akashinda, lakini sasa akachukua nafasi huyu mshikaji mwingine na Tommy Moto akachukua nafasi ya Rusty Sabich. Ila sasa Rusty Sabich na Tommy walikuwa hawaelewani hata kidogo. Na kikubwa ambacho kilichofanya wasielewane ni mwanadada anaitwa Caroline ambaye naye alikuwa anafanya kazi humo humo ndani, naye alikuwa ni mwanasheria. Kesi nyingi walikuwa wanapewa Rusty na Caroline na walikuwa wanashinda kesi nyingi sana. Lakini siku kadhaa nyuma, wakati SERIES inaanza, inaonyesha kwamba Rusty anapokea simu, anaambiwa Caroline amefariki. Na walipofika sehemu ya tukio wamekuta Caroline ameuliwa na amefungwa kama kesi ambayo alishawahi kusolve Caroline mojawapo. Kuna mtu mmoja alimuua mwanadada kipindi hiko nyuma na alimfunga hivyo hivyo, kwa hiyo akakuta yule mtu amefungwa vile vile. Sasa uchunguzi ukaanza, nani ambaye amemuua Caroline? Kipindi hiko ndio Raymond anatoka katika nafasi yake, anakuja mshikaji mwingine. Kwa hiyo mshikaji mwingine anamchagua Tommy Moto kama ndo chief wa district attorney. Kwa hiyo pale wakina Rusty na wengine wanakuwa tu ni watu wa kawaida. Kwa hiyo baada ya kuwa Tommy na mwenzake wamechukua uongozi pale, wakina Rusty wakawa ni watu wa kawaida. Uchunguzi ukaanza kuhusiana na kifo cha Caroline, nani ambaye amemuua Caroline na jinsi ambavyo ile scenario ambayo imekutwa sio ya kawaida. Lakini wakati ule unaendelea ule uchunguzi, kumbuka kipindi hiko Rusty na Caroline walikuwa ni watu ambao ni wapenzi kinoma noma, yani walikuwa wanapendana washikaji, wakawa na mahusiano kabisa. Na mshikaji huku ni mtu ambaye ana familia yake, ana mke wake na mtoto wake wa kike anaitwa Jaden na mtoto wake wa kiume anaitwa Kyle. Wakati uchunguzi unaendelea, kwanza fingerprints zikakutwa ndani za mshikaji Rusty katika nyumba ya yule dem, lakini pia dem akakutwa na ujauzito ndani, kwa hiyo amefariki akiwa na ujauzito wa mimba ambayo ni changa, na wakati uchunguzi unaendelea kugundulikana ni mimba ya mshikaji. Mke wake alishawahi kujua kwamba wana mahusiano, lakini mke wake alijua ya kwamba mahusiano hayo yalikatika muda mrefu. Kumbe mshikaji alishawahi kuendelea na hayo mahusiano, na kikubwa ambacho kimemfanya mshikaji akawa anaendelea na Caroline ni jinsi ambavyo walikuwa wanafanya mapenzi. Yaani mwanamke alikuwa anampa mapenzi fulani ambayo kwa mke wake hapati, yaani wazimu fulani hivi alikuwa anamchanganya sana. Sasa nani ambaye amemuua Caroline? Suspect namba 1 ikawa ni Rusty kwa sababu fingerprints zimekutwa kule, lakini pia demo alikuwa ni mjamzito. Wakati wanaendelea kufanya uchunguzi, wakaja kugundua mpaka text za mara mwisho walikuwa wanagombana. Wakati uchunguzi unaendelea, kuna vitu vikaanza kugundulika taratibu. Kwanza Rusty akaja akagundua kuna mtu mmoja ambaye aliwahi kumfunga Caroline kipindi hiko. Wakati ule uchunguzi unaendelea, kuna faili moja yule mtu Caroline alificha, kwa sababu huyo mtu ambaye amefungwa alimuua mwanadada ambaye alimfunga staili hiyo hiyo, lakini kwenye uchunguzi, wakati wanachunguza, iligundulikana kwamba yule mwanadada ambaye ameuliwa kipindi hiko na huyo mtu aliingiliwa na wanaume wawili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kuna sperms za watu wawili tofauti. Kwa faili la sperms nyingine Caroline alificha akamhukumu huyu mshikaji. Hicho cha kwanza. Kwa hiyo suspect mwingine ambaye amekuja ni kwamba je, yule ambaye yuko jela labda alituma watu kwa ajili ya Caroline auliwe, kwa sababu hata kipindi anahukumiwa mahakamani kuna kauli ambazo alizitoa sio nzuri. Lakini wakati huo bado watu wanaendelea kumshikilia Rusty na familia yake inazidi kushangaa, bwana vipi, sisi tukajua mahusiano yamesha kufa, kumbe mahusiano yanaendelea. Lakini pia Caroline alikuwa na mwanaume wake Na mtoto wa kiume ambaye alizaa na mtu, lakini hiyo familia aliitenga, na ni vitu ambavyo hata Rusty hajawahi kumwambia. Yule mtoto wa kiume alikuwa na tabia, kila siku anaenda nyumbani kwa mama yake usiku, anakaa na kamera, anapiga piga picha, anamwangalia kwa nini mama yangu anitaki. Na mara ya mwisho usiku ambayo ndo Caroline aliuliwa, yule mtoto alikuwepo pale na alimuona Rusty wakati anaingia. Na katika picha, baada ya kuwa mama yake tayari ameshafariki, kesi iko mahakamani, ikabidi sasa apeleke zile picha na video kwa Tommy. Na Tommy ni mtu ambaye hampendi Rusty kwa sababu ya Caroline, alikuwa anampenda pia Caroline, lakini Caroline alikuwa hamtaki, anampenda Rusty. Kwa hiyo Tommy naye akawa na beef zake personal kabisa, yani akawa anahakikisha kwamba huyu mimi nitaenda naye sambamba mpaka afungwe. Kwa hiyo kesi ikaenda mahakamani, mshikaji akashikiliwa, uchunguzi ukawa unaendelea. Ishi kubwa ambayo ilimsaidia mshikaji ni kwamba ule uchunguzi wa moja kwa moja haukuthibitisha kwamba kweli mshikaji amemuua, kwamba ndio ikagundulika ni mpenzi wake, ndio iligundulika kwamba fingerprints zilikuwa pale. Kesi ikaenda mahakamani. Wakati kesi iko mahakamani, ikabidi sasa Rusty atafute mtu wa kumwakilisha kwa maana ya mwanasheria. Ikabidi amfuate Raymond ambaye alikuwa ni bosi wake, akamuomba sana, na Raymond ni mkali sana katika masuala haya yote ya mambo yote ya sheria. Kufika pale ikaenda ikaenda, Raymond ghafla alikuwa anaumwa siku hiyo mahakamani, akaanguka. Kuanguka mzee akapelekwa hospitali. Rusty akasema hapana, mimi nasimama mwenyewe, yeye nasimama kama shahidi, lakini pia nasimama kama mwanasheria. Ngoma ikaenda pale, ilikuwa ni mtifuano mmoja wa balaa sana. Wanasheria, watu ambao wanajuana kutoka ofisini na wote wanasheria wanapambana. Mshikaji anajua mimi sijafanya mauaji au wengine, uchunguzi wote na details zote kwa haraka haraka kibinadamu, inaonekana kwamba wewe umefanya mauaji na umemuua huyu dem. Sasa kitu kikawa kimeenda kwa design hiyo. Ni moja kati ya series ambayo ukiangalia utaenjoy sana, na mwisho wa siku anakuja kugundulika mtu ambaye amemuua Caroline, utashangaa sana. Tafuta hii series inaitwa Presumed Innocent, moja kati ya series ambayo ukiangalia utaenjoy sana. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snashtz.